Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amemfukuza kazi afisa mikopo wa Chuo Kikuu cha Ardhi Rajabu Kipango anayedaiwa kuchelewesha mikopo kwa wanachuo wapatao 204 ikidaiwa hawajafungua akaunti benki. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kongamano la miaka 10 ya Chuo Kikuu cha Ardhi jijini Dar es Salaam, lakini katika maadhimisho haya linaibuka swala la mikopo ya wanachuo na kumfikia Waziri Mkuu ambaye analazimika kumwagiza Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako kukaa na wanafunzi hao na mkurugenzi wa bodi ya mikopo mara moja baada ya mkutano uliokuwa ukiendelea chuoni hapo.
Leo hii asiondoke baada ya kongamano, akae na wanavyuo wote awaambie nani anapaswa kupata yale malipo, ule mkopo, na ukishapata mkopo wakati gani unataka upate ili uweze kuutumia vizuri. Na kwa hiyo waziri wa elimu ukiwa hapa, mpigie simu mkurugenzi wa bodi ya mikopo aje hapa. Kama utakuwa na maswali ayajibu yote hapa.
Kutokana na maagizo hayo, Waziri Ndalichako akahoji swala la wanachuo kutokuwa na akaunti.
Hiyo ndio taarifa iliyoletwa kwangu kwa usahihi kabisa mbele ya wale watendaji wakubwa ambao mimi wananipa taarifa za uhakika, ikiwemo Basa. Basa alikuwepo na tulimwambia ni kweli unashindwa kuwalipa kwa sababu ya akaunti, akasema ni kweli.
Huyu mwanafunzi ambaye anahitaji mkopo, ambaye fedha zake zipo, mpaka leo hii naambiwa hajafungua akaunti. Ningeomba rais wa wanafunzi aje atoe ufafanuzi, kwa sababu nimeambiwa kwamba kila siku anakuwa anawatafuta, wanapita mpaka madarasani kumsukuma mtu afunguliwe akaunti ili awekewe fedha.
Kinachosubiriwa kwa wale wanafunzi ni kuhakiki account number kwa baadhi ambao hawajahakiki. Naamini wapo wachache sana ambao hawajahakiki ili waweze kupatiwa malipo yao, lakini kwa taarifa kutofungua account mpaka sasa bado hatuna wanafunzi wa namna hiyo.
Mkuu wa chuo, loans officer muondoe mara moja. Lakini naagiza zaidi mkuu wa chuo, wewe bado ofisi unaielewa elewa, lakini nikuagize pia na wewe ongeza kasi ya kuielewa, maana natambua umeteuliwa na rais mwezi wa 9, una miezi miwili. Kwa hiyo miezi miwili ukikutana na watu wengine ambao wameshakaa hii taasisi, unaweza kukuta wanakuwa sasa wao ndio kalie kichwani. Usikubali. Umeaminiwa, umepewa nafasi, jisimamie, kwa sababu hata maelezo hapa kuna vitu vingine ambavyo nimebaini kwamba unawaamini sana walio chini yako, na matokeo yake sasa hata unakuta taarifa nyingine hujazithibitisha.
Kupitia hadhara hii, wanachuo wakatoa malalamiko yao kuhusiana na utolewaji wa mikopo na kujibiwa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo.
Je, wanafunzi tunaochaguliwa kutoka diploma kujiunga na Chuo Kikuu cha Ardhi tumeikosea nini awamu ya tano? Kwa sababu hatupewi mikopo.
Nafikia hatua kama sasa tunakuwa tunatakiwa kujiandaa kwenda kwenye field, in semester field, lakini mtu anajiuliza napatia wapi hela? Sina mkopo, hata yule mwenye mkopo naye analalamika, lakini mimi sina hata ile 0% kusema napata buni.
Upangaji wa mikopo unatizama vigezo na uhitaji wa mwanafunzi, moja. Pili, ili upangiwe mkopo, kigezo kikubwa ni udahiliwa wako katika chuo. Na sisi kama watu wanaopanga mikopo hatuhusiki wala hatutizami kwamba amedahiliwa kwa diploma au kwa form 6 au kwa kigezo kingine chochote kile, ila unatizama uhitaji wako wa mkopo. Na katika database yetu ya kutoa mikopo, wanafunzi waliopata mikopo wako mchanganyiko wa wale wa diploma na wale wa form 6, ila wanatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na uhitaji wao. Na ndio maana panapokuwa na hoja mtu hajapangiwa mkopo, kuna nafasi ya rufaa ili uweze kuonyesha kwamba una uhitaji lakini hujapangiwa mkopo katika awamu za awali, na inapofika rufaa hilo linatizamwa.
Kwa mujibu wa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ardhi, wanafunzi hao wataanza kulipwa na kisha usajili utaendelea, lakini pia wale ambao walishalipa ada na wakapata mikopo watarejeshewa fedha zao. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.